Jumapili tunakula keki ya upako.
This Sunday, we eat anointing cake.
Kwani ni mbaya kula mbele za Bwana?
Is it bad to eat before the Lord?
Asikuhukumu mtu.
Do not judge anyone.
Furahia tu.
Just rejoice.
Sasa kwa nini mnakula keki kanisani?
Why are you eating cake at church?
Muulize, ulitaka tunywe pombe kanisani?
Do you want us to drink beer at church?
Kwani keki ni pombe?
Is cake a beer?
Eh? Zaidi ya yote sio keki tu, ni keki ya upako.
Alcohol? And most of all, it's not just cake, it's anointing cake.
Ni sawa sana mtu anakuambia kwa nini mnacheza kanisani?
Is it to a person who telling you, why are you dancing in the church?
Ulitaka tucheze kwenye bar?
Do you want us to dance in the bar?
Cheza mpaka ujue Yesu
Dance to the point that you know that Jesus has saved you.
Na Yesu anasema yes.
And Jesus is saying yes.
Mradi tu ucheze mbele ya mtu.
As long as you are not dancing before a person, but you are dancing before the Lord.
Mradi unacheza mbele za nani? Wewe angalie hata wacheza muziki wa dunia wakiwa wamechaguliwa kwenda kuimba mbele ya rais.
Just look at the dancer of the world. When they are chosen to dance before the president, everyone is shaking to the point that they want to be seen before the president.
Kila mtu anakatika kiasi kwamba anataka yeye ndio aonekane mbele ya rais. Sasa si zaidi mbele ya Mungu kumchezea.
Now, is it much more before the Lord to dance for to him?
Oh, yes.
Ayaya.
Ayaya.
Ay, ay.